Bismillahi wa hamdi alhamdu al-abar arjuka ya adlu al-ighathatu wadh-dhafar mutawassilan bil ismi al-a'zam bal bi kulli ismin ata lillahi Allah aw khabar wa kadha bi asma'in samat maknunatin fi ilmihi lam yadriha illa al-abar. Ya Rabbi ya Allah ya dhal judi ya ghawthahu ya Rahmanu azza al-mustabar anta ar-rahim bina faya malikun aghith bin nasr ya quddus dammir man kafar anta as-salamu al-mu'minu al-muhaymin wal-azizu mughithuna bahran wabar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli yahdi qalbi wa saddid lisani bihaqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mada yangu ya leo nitazungumzia nini tufanye ili ndoa zetu zidumu. Kwa shauri hivi sasa kuna mtihani mikubwa sana, ndoa hazidumu. Watu wanaoana muda mchache tu unasikia watu wameachana, wajane wanakuwa wengi, vijana mtaani wanakuwa wengi. Sasa tuangalie Qur'ani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza nini ili ndoa zetu zidumu. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Katika surati Ar-Rum aya ya 21 Allah anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika ishara zake ni kuwa amekuumbieni wake kutoka miongoni mwenu au kutoka katika nafsi zenu ili mpate utulivu kutoka kwao wanawake. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah Subhanahu wa Ta'ala na ameweka baina yenu mapenzi na huruma. Ameweka baina yenu mapenzi na huruma. Vipengele hivyo ili ndoa zidumu, kunatakikana kuwe na vitu viwili hivi, kuwe na mapenzi, kuwe na huruma, watu wahurumiane, watu wavumiliane. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo zipo ishara kwa watu wanaofikiri au kwa watu wenye akili. Limehusishwa sana jambo hili kwa watu wenye fikra na watu wenye akili. Jambo hili la ndoa limehusishwa sana kwa watu wa design hiyo, watu wenye fikra na wenye akili ndio waliohusishwa na jambo la ndoa. Bila kuwa na fikra, bila kuwa na akili, huwezi kuwa na ishara ya kuoa na wala huwezi kuwa na uvumilivu katika ndoa. Lakini ukiwa na fikra, ukiwa na akili, uvumilivu utakuwa nao ndani ya ndoa. Katika Qur'ani imetufundisha tuwe na mahaba ambayo ni mawadda, tuwe na rahma na kusikitikiana, tuwe na mapenzi na kusikitikiana ili ndoa zidumu, na tuwe na akili pia, fikra, tuwe na akili. Akili zikitulia ndoa inadumu, lakini akili zikisheki kidogo tu ndoa haiwezi kudumu. Akili ikisheki tu kwa mtu yoyote mmoja wapo katika wawili hao, ndoa haiwezi kudumu. Ndugu zangu Waislamu, janga la talaka hivi sasa limeenea sana. Janga la talaka limeenea na watu wanaoana kila siku na wanaachana kila siku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, waashiruhunna bilma'rufi, waashiruhunna bilma'rufi. Hii ni aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema waashiruhunna bilma'rufi, na kaeni nao kwa wema. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waashiruhunna bilma'rufi, kaeni nao kwa wema, ishini nao kwa wema hao wanawake. Wa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'alu Allahu fihi khairan kathira, nanyi mkiwachukia basi huenda mkachukia kitu na Mwenyezi Mungu akatia kheri nyingi ndani yake. Tuishini nao wanawake kwa wema, ndio tulivyowasiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nisai aya ya 19.
Mafundisho kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule aliye mbora zaidi kwa familia yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule aliye mbora zaidi kwa familia yake. Sasa ndugu zangu Waislamu, wewe unamuona mbora ni mchepuko kuliko familia yako, wewe unafikiria ndoa itadumu kweli? Ndoa haiwezi kudumu. Unatakiwa ukiwa na mkeo, ukiwa na familia yako, uishi nao vizuri. Ukirudi kazini ubebe vitu vya tunu kuwaletea watoto, kumletea mke. Unatengeneza mapenzi kati ya wewe na mkeo. Ukiwa mkeo unapenda kumletea letea zawadi, unatengeneza mapenzi kwa mkeo, unaweka mapenzi kwa watoto wako ukiwa unawaletea letea vitu. Lakini sio wewe kwamba nyumbani wewe umeacha hela ya matumizi, basi wewe unakwenda mbio kwa mahawara kuwarithisha mahawara nyumbani, unakuweka vurugu vurugu. Ndoa haiwezi kudumu. Mtume anatuambia khairukum khairukum li ahli, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule aliye mbora zaidi kwa familia yake. Wa ana khairukum li ahli, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema na mimi ni mbora wenu zaidi kwa familia yangu. Sasa kama tunafanya ndoa tumuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema, anasema la yafraqu mu'minun mu'mina, muumini mwanamume asimchukie muumini mwanamke. Inkariha minha khulqan radhiya minha akhar, ukichukia tabia moja kwake ataridhika na tabia nyingine. Yani akichukia tabia moja kwake ataridhika na tabia nyingine. Tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu, tuwe ni watu waadilifu kwa wake zetu, ndio ndoa zitadumu. Tumwangalie naye Imamuna Shafi'i anatuambiaje kuhusu ndoa ili zidumu. Anasema laisal ghabiyu bisayyidi fi qaumihi, mtu mjinga asiyeelewa si bwana si kiongozi katika watu wake. Mtu mjinga asiyeelewa si bwana kiongozi katika watu wake. Lakini sayyida qaumihi almutaghabi, lakini kiongozi wa watu wake ni yule anayejisahaulisha na anayepuuza makosa. Lakini sayyida qaumihi almutaghabi, anasema Imamuna Shafi'i, lakini kiongozi wa watu wake ni yule anayejisahaulisha na anayeyapuuza makosa. Tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu, tupuuze makosa ya wake zetu, makosa ya watoto wetu, makosa ya waume zenu. Ukipuuza makosa hayo, basi wewe, Imamuna Shafi'i anauliza, anasema laisal ghabiyu bisayyidi fi qaumihi, mtu mjinga asiyeelewa si bwana kiongozi katika watu wake. Lakini sayyida qaumihi almutaghabi, lakini kiongozi wa watu wake ni yule anayejisahaulisha na anayeyapuuza makosa. Maana yake katika ndoa, si kila kosa unaloliona lazima ulitolee mbishano. Usitoe mabishano. Wakati mwingine kujifanya hujaliona kosa, wakati mwingine kujifanya hujaliona kosa dogo huleta amani na hudumisha ndoa. Ndugu zangu Waislamu, ndoa hizi zinataka mafunzo mingi sana. Hizi ndoa zinataka mafunzo mingi sana. Anaendelea kusema Imamuna Shafi'i, idha nataqa as-safihu fala tajibhu, mtu mjinga au mwenye hasira anapozungumza usimjibu. Fa khairun min ijabatihi sukut, kwani lililo bora kuliko kumjibu ni kukaa kimya. Wewe ukishaona mke wako amekuudhi, basi wewe usimjibu, wewe kaa kimya. Fanya utaratibu wowote, kama ni muda wa kuweza kutoka, toka, nenda msikitini, ukirudi endelea na mambo mengine. Alkadhalika mwanamke Bora ya kukaa kimya, usijibu. Wewe jishughulishe na shughuli zako nyingine, achana naye. Baada ya muda ya mambo yatakwisha. Lakini ikiwa ni watu wenye kujibishana jibishana, basi hiyo ndoa haitokuwa na mwisho mema. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Je, unatafuta chuo bora kitakachokupa elimu yenye ubora, maarifa ya vitendo na kukuandaa kwa ajira au kujiajiri? Hii ndiyo fursa yako. Mkuu wa Chuo cha Kilimo na Mifugo Kachenje Training Institute anawatangazia wahitimu wote wa kidato cha 4 na 6 pamoja na vijana wenye shauku ya kujifunza kuwa nafasi za masomo kwa mwaka mpya wa masomo sasa zimefunguliwa rasmi. Kachenje Training Institute ni chuo kinachotoa mafunzo bora katika sekta ya kilimo na mifugo, kuzingatia elimu ya nadharia na vitendo ili kuandaa wanafunzi kuwa wataalamu mahiri na wazalishaji wa kisasa. Chuo kipo mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Same, kijiji cha Makanya, kikiwa karibu kabisa na barabara kuu ya mabasi ya Dar es Salaam na Arusha, hivyo ni rahisi kufikika kutoka maeneo mbalimbali nchini. Usikose nafasi hii adhimu ya kujijengea maisha bora kupitia elimu yenye tija. Masomo yataanza rasmi mwezi Septemba, hivyo wahi kujiandikisha mapema kwani nafasi ni chache. Kwa mawasiliano na usajili, wasiliana nasi kupitia email admin@kachenje.ac.tz au 0713331986. Kachenje Training Institute tunawakaribisha kwa maarifa na ujuzi.